Damka na magazeti na Mkatavi TV.
It's Blue Monday, Jumatatu hii hapa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi vya magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Jumatatu njema kabisa, kumekucha na makucha yake. Karibu sana mpenzi mtazamaji, hapa kama kawaida mimi nakuletea vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti kila siku asubuhi na mapema. Basi mimi nakuwa tayari nishakutumbukizia magazeti haya, unayasoma vizuri kama basi mimi nakuwa nimeshakusomea vizuri mpenzi mtazamaji, na unaendelea na pilika za kujenga nchi yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumatatu hii tunaanzaje? Tunaanza na gazeti hili hapa la Ijumaa Wiki Enda, wenyewe wanatuambia Queen Darleen acharuka kisa mume, anakwambia aliyenaswa wizi wa watoto, anakwambia atoa kioja kotini, anakwambia Kajala sitaki bifu, hataki bifu gani tena? Habari kamili unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili mpaka wa tatu, habari ya huyu aliye naswa wizi wa watoto, ametoa kioja kotini. Mpenzi mtazamaji, basi twende katika gazeti la Mwana Spoti, wanatuambia kwamba kimenuka, tuhuma nzito Simba, anakwambia wachezaji wachunguzwa watakaobambwa kukiona. Tuhuma gani huko Simba, kuna nini? Anasema Samatta aenda kujifunza Dubai. Anakwambia Dilunga anasepa huyo anasepa kwa mujibu wa gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia Kasongo kudili na ratiba TPL. Anakuambia kesho Jumanne ni Mtibwa pamoja na Simba saa 10 jioni huko Morogoro. Yanga pamoja na Mbeya ni saa 10 jioni pia Dar es Salaam. Anakuambia Pochettino bado anaitaka Man United, eti Mourinho anajuta Spurs. Pia anakuambia Moringa gumzo achambuliwa, ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari vizuri kabisa. Katika gazeti hili la Mwana Spoti ukurasa wake wa nyuma anakuambia bei ya Coutinho ya shushwa, aruhusiwa kusaka timu. Anakuambia Kauli Bang, anakwambia balaa zito, bei yake Van Dijk na Maguire wanamzidi pound 33 milioni tu. Umeona? Haya, tuende katika gazeti hili hapa la Mwananchi, wanatuambia kwamba angalizo sasa hilo la WHO kuhusu virusi vya corona liliamshe wizara ya afya ili liamshe wizara ya afya, ukurasa wa 31. Anakuambia Abubakari mkufunzi wa waamuzi asimulia kilichompata fainali AFCON, ukurasa wa 18 mpaka wa 19. Wanasema Kinana Makamba giza nene, anakuambia kitendo cha makada hao waandamizi wa CCM kutoitikia wito wa kuhojiwa kimezua sintofahamu. Pia anakuambia mwanajeshi aua watu 26 kwa risasi, alianza na bosi wake. Anakuambia jela maisha kwa kumbaka mtoto na shemeji yake. Anakuambia mwekezaji aliomba kusaidia watoto yatima anaswa akilima bangi. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanasema ratiba ligi kuu pasua kichwa, Swile aitihati kushiriki Olimpiki. Wanasema sura mbili za Moringa huko Yanga. Katika gazeti la Habari Leo wanasema kwamba serikali vikoba havitafutwa, vitarasimishwa na kupewa leseni. Samia au ongezeni nguvu migogoro ya Afrika. Da yaongoza mapato vigogo 20 kikongoni. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Wanakwambia Mwamposa aibuka na baba yake. Anakwambia hapa mzungu anaswa na keki jamu asali za bangi.
Ausem ataka kurejea Simba, ukurasa wa 24 unaikuta hiyo habari. Gazeti la Mtanzania anakuambia mwekezaji akamatwa akilima bangi, kocha Yanga ampa presha Moringa. Wanasema CCM kutegua mtego, Kinana Makamba sasa kuhojiwa na kamati ya maadili, ukurasa wa 4. Anasema Panzige wavamia mkoa wa Kilimanjaro. Anasema serikali yavunja ukimya kupaa bei ya bidhaa. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania anasema Amber Rose achora tatuu usoni ya jina la mwanaye. Wanasema pa Simba waifuata Mtibwa na hasira za wanajeshi. Umeona, wanakwambia kocha Yanga ya mpa pressure Moringa. Twende katika gazeti la Majira wanasema Profesa Mkenda ataja nafasi ya msitu katika ujenzi wa uchumi. Wanasema ujenzi wa reli ya kisasa Dar es Salaam Moro wafikia 70%. TRA yafungua ofisi ya wilaya huko Kilolo. Serikali yawatahadharisha wanasheria nchini. Bei ya nyanya Dar es Salaam sasa haikamatiki. Wanakuambia serikali yataja sababu za kuadimika sokoni. Wauzaji wa jumla na rejareja wakiri hali ni mbaya. Bei ya unga, vitunguu navyo vyapaa juu. Anasema hapa JPM hana urafiki na wavivu. Huyo ni Pinda. Hapa nakwambia mbunge Kishimba azidi kulia tatizo la ajira. Katika ukurasa wa nyuma nakupa kasi ya Yanga ligi kuu, waipa pressure Simba, wasema ubingwa msimu huu Jangwani kama kawaida. Anasema Simba hapa waipangia mikakati Mtibwa Sugar. Sawa. Basi twende katika gazeti nyingine hili hapa la Nipashe. Anakwambia mwekezaji mbaroni tuhuma za kuzalisha bangi na kusafirisha nje. Anasema nyanya, vitunguu havishikiki sokoni, walaji wauzaji waeleza kilio. Wataalamu wa uchumi kilimo wafafanua. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri hiyo habari. Wakwambia wakurugenzi wa zembe mapato kuaminikwa kwa wakurugenzi wa mapato wale kuanikwa Juni. Anakwambia waziri aagiza mafao kwa wakati huko PSSSF. Anasema nzige wadaiwa kukaribia Kilimanjaro. Anakwambia familia iliyouawa siku ya usiku wa manane kwa moto kikatili ni watu 6 waliokufa baada ya nyumba kuchomwa moto wakiwa wamelala. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari. Nakwambia Julio aonya Simba kumtimua S7. Ukurasa wa nyuma anasema Yanga taratibu sasa inakolea. Moringa kuvutiwa kiatu chake Kagere. Anakwambia mpishi wa mabao Yanga aanika mikakati kesho kujiuliza, wakizivaa Mbeya City pamoja na Mtibwa. Gazeti la Uhuru anakwambia Mpogolo awatolea uvivu wapinzani. CCM ya kunjua makucha makada wajitao muhimu. Pia anakwambia Jafo atangaza kiama wapigaji huko halmashauri. Anakwambia ofisa misitu atupwe jela kwa rushwa. Wanakwambia upako wa kukanyaga mafuta Dar es Salaam wafutwa. Mwamposa aeleza sababu, ahidi kutoa mkono wa pole kwa wafiwa. Katika ukurasa wa nyuma anasema kipigo cha yamsha Simba. Anakwambia kichapo kilichoipata Simba dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo uliopita. Sawa. Kocha Yanga aimwagia sifa Ruvu Shooting, Taifa Stars ya mtisha Zahera. Katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanasema TAKUKURU ya buruza watatu kortini, wateja NHIF wapinga utaratibu wa vibali, Simba Sport Club aliyejeruhiwa atinga Morogoro, CCM mpasuko mkubwa, anakwambia wadau kutowaenzi siasa ndani, washangazwa na wakongwe wa chama hicho. Nabii Mwamposa apiga stop mafuta ya upako, ajutia vifo vya waumini wake Moshi. Wanasema Jafo atisha wakurugenzi halmashauri, anakwambia Mhagama ayakumbusha mabaraza kutekeleza maagizo. Anakwambia nzige wapiga hodi Tanzania, anakwambia wananyemelea nyemelea Kilimanjaro.
Wanasema hapa Simba aliyejeruhiwa atinga Morogoro. Eymael akubali mziki wa Majeda. Mpenzi mtazamaji, mimi sina mengi, magazeti ndo haya hapo ya leo Jumatatu. Tukutane kesho kama kawaida, nikutakie siku njema.